Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tayari. Yes bwana, niko na Brother Niva Super Mario, mwigizaji wa filamu za Bongo Movie, Pride of Tanzania. Mambo vipi kaka?
Yeah, mambo.
Salama.
Ah, alhamdulillah.
Siku nyingi sana tuonani. Wewe ni mtu ambaye katika miongoni mwa wasanii waigizaji ambao ni adimu sana kuonekana, na wewe ni miongoni mwao. Hivi unajichimbia wapi?
Yeah. Ah, hiyo sasa ndo maana kujichimbia. Sasa nikishasema nilikojichimbia ndo kwa sijajichimbia tena.
Mm.
Yeah, kwa hiyo mimi kwenye kujichimbia ndo zangu, najichimbia nalea.
Mm.
Kwa hiyo na vitu vingi sana ambavyo vinanikabili sasa hivi, yani na biashara zangu.
Mm. Mm.
Bwana bwana, na vijana wangu wako kambi.
Ndio.
Kwa hiyo na vitu vingi sana ambavyo mimi vinanipelekea kujichimbia.
Mm. Sawa sawa.
Yeah, yani huwezi kuniona katika matukio ya ovyo ovyo, labda mtu nimeshibana naye sana ndo utaniona, lakini hivi hivi ya, ni heri tu nitulie nile kichanga changu basi, mambo mengine yaendelee hapo.
Mm. Yes. Mm. Okay. Ni muda sana watu hawajakusikia. Kuna vitu vingi sana vimetokea mjini, watu wakawa wanaangalia mbona Niva hajatia neno.
Yeah, na sitaki kutia neno.
Sasa kaka, usitie neno kwa nini wakati wadogo zako
Nimekwambia niko busy na ulezi na watoto wangu, na mtoto Zanzibar mchanga na mtoto Dar mchanga. Kwa hiyo sasa unafikiria nini hapo?
wote wachanga?
Eh, wote wachanga.
Kaka, unawekeza kwenye watoto.
Ah, mimi nawekeza kwenye watoto tu. Mimi wekezeni kwenye bodi huko gym nini? Mimi nawekeza kwenye watoto tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Brother, game imechangamka sana sana. Naamini mengine unayaona, labda mengine hujayaona, lakini game inatamani kusikia neno lolote kutoka kwako. Kwanza kabisa, kwa sababu wewe ni mwigizaji, kwanza kwenye upande wa filamu. Vijana wadogo wadogo sasa hivi wanafanya vizuri sana. Huko YouTube pamekucha, movies zinabebana kila kukicha. Unaonaje sasa hivi hawa vijana namna wanavyoenda na hii tasnia?
Ah, mimi kama ukiangalia interview zangu za zamani kwa nasema nawaombea sana vijana wapya waje. Na nashukuru Mungu wamekuja, wako wengi na wanapata hela. Hicho ni kitu kizuri ambacho ili soko la Tanzania likuwe inahitajika waigizaji wapya waje. Sasa wamekuja na wamekuja na mapinduzi yao.
Yeah.
Yeah, wamekuja na soko lao. Yaani sio ile mtu aseme eti amefanya kazi yake alafu aanze kukaa kupanga foleni au kufanyaje kufanyaje. Mtu akishatoa kazi yake anakusana na watu wake, wanakuwa machizi subscribe, yani kila mtu akuta simu ya mtu nikachukua akajisubscribe hivyo. Kwa hiyo wanatengeneza wenyewe njia yao kwenye soko la YouTube. Na kuna wengine ndo kama hivyo unavyoona wako ma TikToker wenyewe, unaona sasa hivi watu wa TikTok wenyewe wanaishi na wenyewe wanakuja na vitu vyao.
Mm.
Wengine Facebook. Yaani sasa hivi kila platform ina watu wake. Kuna mastaa wa TikTok, kuna mastaa wa YouTube, kuna mastaa wa Facebook.
Okay.
Mimi napenda hiyo. Mimi napenda. Waje, waje.
Mm.
Waje, yani waje wengi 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 waje. Yani patokee kuna vurugu vurugu lije litokee tokee tokee tokee. Hata tutampata hero ni nani?
Okay.
Yeah.
Kuna namna ma legend kuanzia kwenye game ya Bongo Flava hadi Bongo Movie. Kuna namna ma legend wameshindwa kwenda na soko la sasa. Yaani wale wote ambao walikuwa wanafanya vizuri miaka ya hapo nyuma ni kama wamepitwa hivi, hawa vijana new generation ndio wamekuja kuibuka na hiyo mitandao na wanafanya vizuri. Shida iko wapi?
Shida ipo kwenye technology, shida ipo kwenye maamuzi.
Sawa.
Kisema wameshindwa, no. Kwa sababu hao unaona wanavyo trend hao, nyuma yao tuko sisi.
Mm.
Kuna wengine nyuma ndo tupo, yani tupo kabisa.
Sawa.
Kwamba bwana fanya hiki, fanya hiki, hivi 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 hivi.
Mm.
Sehemu bila wazee bado hiyo sehemu sio sehemu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kwamba ukisema eti wale wa zamani wameshindwa kufanya hivyo, itakuwa no, kwa sababu wale walikuwa na ulimwengu wao wa ma VHS.
Mm.
Kuna watu walipita na ma VHS, kuna watu walipita na madivu, kuna wengine wamepita na ma VCD, wengine wamepita na DVD.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi wengine wanapita na hizi digital platform.
Mm.
Na sasa hivi movies za sasa hivi kama unavyoona nani TV za sasa hivi unaziona nyingi ni smart.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mtu ndio maana kwa Alikiba hayuko mbali.
Yeah.
Au nikupe namba yake ili umpigie umuulize.
Eh. Lakini swali limelenga wewe kupata maoni yako, sio maoni ya Alikiba.
Maoni maoni sasa maoni sasa
Kama tutahitaji maoni ya Alikiba basi tutamtafuta Alikiba mwenyewe kwa wakati wake, lakini maoni yako wewe pia kama mwana industry.
yeah, mimi mwana industry of film sio music.
Eh.
Kwa hiyo swala ungeenda kumuuliza kina Baba Levo,
Eh.
Waziri Mwana FA, au ungeenda kumuuliza Diamond, au ungeenda kumuuliza Hamo mwenyewe au Mbosso mwenyewe.
Ah. Mhm. Mm.
Hao ndo wanamuziki.
Lakini Niva, kwa hiyo Niva hawezi kujua sasa hivi kwamba msanii anayestahili kupewa crown ya King wa Bongo Flava kwa sasa ni nani?
Wote. Wote wageni.
Sasa wafalme huwa wapo tasnia nzima.
Wanataka kuniambia wafalme ni wanatakiwa mfalme awe mmoja tu.
Ndio.
Unajua nyuki ana mfalme wake. Lakini si ni nyuki, si ana na kumbi kumbi.
Na mfalme wa nyuki ni mmoja.
Sana mfalme wake, ana malkia yake, sema nani yake. Mchwa. Kwa sasa si bora hata wote, kwa hapo hapo kuna wote hao wote wawe wafalme.
Okay. Kwa sasa ambaye amechukua kiti cha Kanumba kwa Bongo Movie ni nani?
Hamna mtu alichukua kiti cha Kanumba.
Hakuna.
Sasa Kanumba alikuwa na kiti wapi?
Yaani ule ufalme wa Bongo Movie.
Ufalme wa Bongo Movie Kanumba hamna alomwachia. Kanumba kaondoka na ufalme wake. Walokopo sasa hivi ni walokopo sasa hivi. Wanataka kuniambia muziki wa Marekani alivyokufa Tupac ndo basi kaondoka na muziki wake.
Kuna namna watu wanasema kwamba kuwapata watu kama Michael Jackson na Tupac katika ile nchi imekuwa ngumu, kama vile kwa Tanzania watu wanasema kwamba kupata mtu ambaye anafanya kwa uwezo aliokuwa anafanya Kanumba bado kabisa haijaonekana.
Wewe unahisi kabla ya Kanumba kulikuwa kuna kina nani? Mpaka Kanumba mwenyewe akaona hapa na mimi pia wameni inspire na mimi niingie. Hebu sasa alikuwa na ufalme wake.
Nadhani Kanumba alimkuta Ray.
Sasa unadhani au ni kweli alimkuta?
Nadhani kwa sababu sina kumbukumbu nzuri.
Unadhani kivipi? Sasa kama huna kumbukumbu, usiulize swali ambalo la wakati uliopita kama wewe hukuwepo.
Kanumba alimkuta nani kwenye game?
Unaniuliza tena mimi swali.
Sasa tasnia yako kaka.
Sasa ukiniambia hivyo umeniuliza swali la kwanza, unaniuliza tena swali la pili. Kanumba kamkuta Ray kwenye game.
Yes. Ndio maana nikauliza.
Sasa watakuniambia kati hapo mfalme ni nani?
Ufalme Brother Niva, okay, Brother Niva iko hivi. Ufalme wa game hautokani na umri wa wewe kukaa kwenye game.
Wewe unajua sasa hivi kuna watu wanaigiza kuliko hata Kanumba na Ray. Kuliko hata mimi.
Sasa
Yeah.
Kwa mfano.
Wako wengi.
ndio maana mwenzangu hapa ameuliza mfano
Ya, kuna akina Nawanda wanaigiza sana hao. Kina Rukai Rukamo, ya wanaigiza sana.
kumzidi Kanumba na Ray.
Ya wanaigiza, ila mtu akishakuwa amefariki, amefariki katika piki yake. Haiwezi kushuka ile piki yake kwa sababu ya kumbukizi iliyobaki.
Okay. Sawa.
Umenielewa? Kwa sababu ya kumbukizi, yule tayari shughuli yake ishaisha. Ndio maana naomba maisha yako wewe ya sasa hivi yakishaisha ndio yameshaisha.
Okay.
Umenielewa? Yesterday is history.
Yeah, okay. Kama is tomorrow.
Tomorrow is a gift.
Okay.
Today
Brother Niva, wewe kama msanii Marekani wametengeneza, sikiliza,
Marekani ya nini wewe baba we? Marekani ya nini? Marekani ya nini wewe?
Marekani wametengeneza mfumo wa kuwakumbuka mastaa wao ambao walifanyaga mambo makubwa kwenye game.
Na sisi tumetengeneza hapa, Steve Nyesi anafanyaga ile kila mwisho wa mwaka, kila mwezi wa 12 tunafanyaga ile furaha. Leaders pa.
Ile imetengenezwa na tasnia au na Steve?
Imetengenezwa na Steve.
Sasa Marekani ni tasnia, ndio
Sasa kama Marekani tasnia, Steve na pia ni tasnia, si taasisi ile ya mama ongea na mwanao.
taasisi ya Bongo Movie ndio
Sasa kwa nini ni nini? Walikuwa pale kina nani?
wanaenda mastaa wa Bongo Flava, wanaenda
Ndio, kwa sababu kuna watu wao sio wamefariki wote, si wasi, tunachanganya wote. Wao wameweka movie kule Marekani, sisi tumeweka wote mziki na movie. Na ndio maana kule wenzetu wana eneo wanaweka majina chini, sisi hatuna maeneo ya kuweka majina chini.
Na ndio hicho nilichokuwa nataka kujua Bongo Movie sasa wewe si mwigizaji Brother Niva, tena legend.
Sasa wanataka sasa hilo swala langu. Sasa kama uigizaji ni swala la kule. Kwa hiyo tuende Dodoma pale tukaambie viongozi bwana nataka kuanzia hapa bungeni tuweke majina.
Sasa
Wewe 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 wewe.
hiyo si hoja ambayo, hiyo ni hoja.
Wewe wewe wewe. Usiniponze. Sasa ni interview ishaisha.
Okay, neno moja labda kwa Watanzania ambao walikuwa wamemiss Niva kwa muda mrefu, walikuwa wajui yuko wapi anafanya nini.
Yeah. Mimi kuto kujua niko wapi na watu waendelea kuto kujua niko wapi.
Sawa?
Yaani hiyo password ya maisha yangu siwezi kuwapa. Kuto kujua niko wapi. Hiyo wataendelea kujua kwamba watu waendelea kujua kwamba niko wapi ila nipo.
Sawa.
Neno la pili kwamba kuna kazi zangu ziko zinaruka na wafuatilie fuatilie tu wataona, na mimi pia na kazi pia inakuja Mr.
Sawa.
Mnyamwezi nyingine.
Sawa.
Umenielewa? So umenizoea mimi Mario, sasa nawaletea Unyamwezi.
Sawa.
Tutaweka hadi jina pale Niva Mr. Mnyamwezi. Kwa hiyo itakufa ile Niva Super Mario.
Sawa. Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo wawe na imani na wasanii wao wapya, wawafuatilie watoto wengi wafanya kazi. Kuna Memkwa inafanya vizuri, kuna Dunia inafanya vizuri, kuna ile ya Chado si inaitwa nini inafanya vizuri, na mdogo wangu Baga Mteme Konki Master Bawa Nene Igo naye pia ana tamthilia yake anaanza kurusha nadhani kuanzia kesho kutwa hapo. Mbona Jito la Mtumba, Jito la Ovyo, na yenyewe pia natumai itafanya vizuri, na wengine wengi wenye kufanya series Zinazoruka YouTube mimi na wasupport, zinazoruka Azam TV na wasupport, zinazoruka DSTV na wasupport, na ambao bado wako location pia na wasupport, wapambane, wasikate tamaa.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa. Okay.
Maisha ni sasa, maisha ni sasa hivi.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.